Mawazo mengi ya mtu, au si bidii ya mtu, au si haki ya mtu.
It is not the thinking of a man, or maybe the diligence of a man, or maybe the rise of a man.
Mungu wa mwanzilishi.
It is the God of founder mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kuwaza kwingi kwa mtu,
It is not too much thinking of a man,
nitafanyaje ili watu waje,
or what will I do for people to come here,
nitafanyaje ili wasafiri vyema.
or what will I do for people to travel safely?
Mungu mwenyewe ndiye hutenda hayo.
It is God himself who does all that.
Sifa apewe yeye Mungu wa.
So glory and honor be given to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wetu kwa kutuleta pamoja.
So we really thank our God.
Mimi si niliyekuokoa wewe, aliyekuokoa wewe ni Bwana Mungu.
I am not the one who saved you. The one who saved you is the Lord God.
Ndiye yeye alikuvuta kumwamini Yesu mwanawe, anakuwazia mema ili uwe na mema.
And the one who drew you, that you believe in his son Jesus, and is thinking good of you, so that you may have some good things.
Aliyekuleta si Rimba, ni Mungu.
The one who brought you is not Rimba, but God.
Akakuchagua akakuleta.
And again, he chose you and brought you.
Kinasema chuo ile ya kuhesabia haki ya kutukuza.
And the Bible says so that he may count you righteous and glorify you.
Kinachotakikana ni imani yako sasa.
So according to the level of your faith, that in your heart should have the belief that the God who called me and the God who chose me, and he called me, and he counted me righteous, and he drew me.
Moyoni uwe na amani kwamba Bwana Mungu aliyeniita, aliyenichagua, akaniita, anihesabie haki, anitukuze. Sijafikia utukufu wake, lakini uwe na amani, nitaufikia.
I've not been able to reach his glory, but then have peace and faith that you will reach there.
Pale maishani mwangu ambamo utukufu wake haujafika,
That in my life, where his glory has not yet come, then have peace that you will eventually reach there.
uwe na amani kwamba utafika. Sasa hiyo amani hiyo na tumaini hilo na tarajio hilo, utaona kesho umefika.
So that peace and that hope and that expectation, you find that tomorrow you are reaching there.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo amani hiyo na hilo tarajio hilo na hilo tumaini hilo kwa Mungu wa aliyekuita, aliyekuchagua, kuwa na amani kwamba sijaona utukufu wake hapa, sijaona wema wake hapa, sijaona nguvu zake hapa, lakini kwa sababu yeye ndiye aliniita, atafanya.
So that peace and that expectation and that hope in the God of one who drew you and the one who chose you, that having peace that even though I have not seen his glory, I have not seen his goodness, I have not seen his power, but because he's the one who called me, he will do it.
Amani hiyo ndani ya moyo wako, ndani ya roho yako, si kwa mwingine.
So that have peace inside your heart, inside your spirit, it's not to another.
Utaona kesho amefanya, utaona kesho amefanya,
You find that tomorrow he has done something. You find that tomorrow he has done something.
utaona kesho amefanya,
You find that tomorrow he has done something according to the level of your
sawa sawa na imani yako.